Bismillahi, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mwenyezi Mungu mtukufu ametaja sifa nane katika Suratil Mu'minun, sifa nane za waumini ambazo yeyote atakayezihifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwahidi pepo, tena pepo ya daraja ya juu ya Firdaus. Sifa ya kwanza ni al-imani, mtu awe ni mu'min, na maana ya kuwa ni mu'min awe ameamini imani aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na awe ameepukana na vile ambavyo vinabatilisha imani. Na hiyo ni katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini. Sifa ya pili, alladhina hum fi salatihim khashi'un, ambao ni wanyenyekevu katika sala zao. Kwa hivyo ukiwaangalia wakisali unapata picha ya khushu', wananyenyekea kwa dhahiri yao na ndani ya nyoyo zao. Sifa ya tatu, walladhina hum anil laghwi mu'ridun, wanajiepusha na wanajitenga na mambo ya kipuuzi. Sio tu wanajitenga, bali hawayapi attention, hawayapi hisia zao, wako mbali kabisa na mambo ya kipuuzi. Mambo ya kipuuzi ni yale mambo ambayo hayana faida yoyote ya kidini wala ya kidunia, bali wakati mwingine yana madhara kama mambo ya mipira, kufuatilia nini series za haya maigizo ambayo yanachukua muda mtu kumaliza, kuwa ni tabia yake kumaliza muda wake katika mambo ya vichekesho na kuperuzi katika mtandao, katika mambo ambayo hayana faida yoyote. Hayo mambo yanaitwa allaghwi. Kwa hivyo wao wanayapuuza kabisa mambo ya laghwi yasiyokuwa na maana. Walladhina hum lizakati fa'ilun, sifa ya nne, wao ni wenye kutoa zaka, na ndugu yake zaka ni as-sadaqati. Kwa hivyo wao ni watoaji wa zaka na ni watoaji wa sadaqati. Sifa ya tano, walladhina hum lifurujihim hafidhun, wanazihifadhi tupu zao, yani hawazipeleki katika mambo ya haramu. Na hiyo ni kwa kuyahakiki mambo manne. Jambo la kwanza, hawazionyeshi tupu zao, wanazistiri. Jambo la pili, hawazipeleki kukidhi matamanio kwa njia ya haramu, kwa njia ya zinaa au kwa njia ya liwati. Na jambo la nne, hawakidhi matamanio yao kwa njia yoyote ile ambayo sio ya mume wa halali ama mke wa halali. Kwa hivyo hawatumii mikono yao kwa kukidhi matamanio yao nje ya wenza wao katika maisha ya ndoa. Sifa ya sita na zimetajwa katika aya moja, sifa ya sita na ya saba, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim rauna, ni wenye kuchunga amana zao na ahadi zao. Amana ni kitu ambacho umekabidhiwa, mtu amekuamini amekukabidhi, kiwe ni mali au kitu chochote chenye yani ambacho yani ni kizuri, kinaweza kuwa ni mali ama ni dhima, ni kitu ambacho kinahitajiwa kuhifadhiwa, labda ni umekabidhiwa mtoto wa mtu umhifadhi, umekabidhiwa mali ya mtu uihifadhi. Kwa hivyo wanakihifadhi hicho kitu mpaka mwenyewe atakapokuja kukichukua. Kadhalika wanachunga ahadi, wakitoa ahadi, innal ahda kana anhu mas'ula, wanazihifadhi ahadi zao. Na jambo la nane na la mwisho, wao ni wenye kuzihifadhi sala zao. Kuzihifadhi sala kwa lugha ya sheria ni zaidi ya kusali, sababu mtu anaweza kuwa na swali lakini hazihifadhi sala zake.
Kwa hivyo wanazihifadhi sala zao kutokana na mambo yenye kuharibu sala, na wakizisali wanazisali kwa vigezo vyake, masharti yake na nguzo zake na kwa nyakati zake. Kwa hivyo ziko katika utaratibu ule ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka sala ziwe, na wanadumu nazo. Na ukitaamali katika Qur'ani hukuti Mwenyezi Mungu Jalla waala akiwasifu waumini kwa sababu ya kusali peke yake, bali utakuta anawasifu waumini kwa kusimamisha sala. Anatumia neno wayuqimuna sala, wanasimamisha sala, na anatumia neno yuhafidhuna sala, wanazihifadhi sala, kwa sababu kuna watu wanasali lakini wanazisali sala nje ya nyakati zake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema baada ya kutaja hizi sifa nane, ulaika humul warithuna, wenye sifa hizi ndio ambao watarithi, alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, ambao watarithi Firdaus. Firdaus ni jina la pepo ya daraja ya juu kabisa, ambayo mtu akipata daraja hiyo hatotaka tena daraja nyingine, kwa sababu hakuna daraja nyingine zaidi ya hiyo. Hii ni pepo ya manabii na watu as-siddiquna waliofika katika renki za juu za uchamungu, washuhada na mashahidi, wasalihun na waliowema. Hizi ni renki za watu wema. Kuna anbiya, kuna siddiquna, kuna ashuhada, kuna asalihuna. Ulaika humul warithuna, hawa ndio ambao watarithi, alladhina yarithuna alfirdaus, ambao watarithi pepo ya Firdaus. Hum fiha khaliduna, na hili neno ni zuri sana katika ahadi, na humo watakaa milele, kwa sababu mtu anaweza akaingia peponi lakini akawa na wasiwasi labda atatoka. Mtu anaweza kuwa katika neema, kwa mfano neema za duniani, vyovyote utakavyokuwa, ima zitakuacha ama wewe utaziwacha. Inshallah tutaelezea katika klipu inayofuata kwa nini Mwenyezi Mungu Jalla waala akasema ni warithi. Kurithi, unajua ni kuhama milki kutoka kwa mmiliki wa kwanza kwenda katika kwa mmiliki wa pili kwa sababu ya kifo. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema watakuwa ni warithi? Kwani pepo kabla ya hapo imekaliwa na watu wengine? Hiyo tutaona katika klipu nyingine. Sallallahu wasallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.